Moja ya ndoto yangu, kwa sababu swala la kucheza timu ya taifa ni swala kubwa, ni swala jingine kabisa, sababu nchi nzima hii ina wachezaji wengi sana. Haimaanishi kwamba waliokuwa hapa ni bora, ila tu ni wakati umefika wewe kucheza kwa muda huo kutumikia taifa. Kwa hiyo na imani itakuwa poa zaidi.
Hii michezo inatuongezea nini kwa sababu ipo mfumo wa tournament, lakini kwako wewe pia binafsi unaamini mpaka sasa ni kiasi gani ya kiwango umekionyesha upande wa klabu mpaka umeitwa timu ya taifa ya Tanzania?
Hii michezo itatuongezea kitu kwa sababu tunaenda kujiandaa na AFCON, alafu kiangalia tuna kama sikosei tunakuwa wenyeji. Tutatuongezea kitu experience, kwa sababu tunacheza na mataifa tofauti tofauti. Yeah.
Kibabage ameonyesha asilimia ngapi ya performance mpaka hivi sasa na kuelekea michezo hii ya AFCON 2027?
Hmm?
Kibabage ameonyesha asilimia ngapi ya performance mpaka hivi sasa tukielekea michezo hii ya 2027 ya AFCON?
Mimi siwezi kujikadiria bwana, nitakuwa muongo nikiongea hapo eh.
Huwezi kujikadiria. Lakini unajiona mwenyewe mpaka sasa hivi ambacho umekionyesha ni kikubwa kiasi gani?
Basi siwezi kujikadiria tu. Yeah, mimi kikubwa tu tutaendeleza kutimiza majukumu yangu.
Hongera sana, umekuwa na performance bora sana ambayo imepelekea pia kuweza kurejea tena katika timu ya taifa baada ya kutoka kule AFCON. Mwalimu kakuamini tena kwa mara nyingine, lakini wapo wanaoita kwamba kama unajitutumua. Wewe una comment gani ambayo unasema kuhusiana na kiwango chako? Ni kweli unajitutumua?
Aniamini aamini, asiamini asiendelee kuamini.
Unaamini kwamba watu walikuwa labda performance bora ambayo unaionyesha sasa hivi, watu wanaona kama ulikuwa unaipunja sehemu ambayo nyingine ulikuwa uitoi labda 100%. Kitu gani ambacho unaweza kusema sasa hivi wanaona labda unapanda sana, unapiga sana cross?
Kila mtu, mimi narudi hapa, kila mtu aamini kile anachokiamini. Kila mtu akiwa kunisaidia kelele. Aniamini hichi naamini hichi, basi wakae pale pale. Maisha mengine yaendelee.
Au ile kauli yako anasema bwana huku sawa, ongea na Watanzania
Niwaambie nini?
kuelekea hii michezo ya FIFA Series.
Bana wewe ongelea niwaambie nini?
Kuelekea michezo ya FIFA Series Rwanda.
Kikubwa wa Tanzania waisapoti timu yao kwa sababu na wa appreciate kile kitu ambacho mwalimu amekifanya, kwa sababu mwalimu ndio anachagua, anaangalia huyu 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 best player wale anachagua. Haimaanishi kwamba sometimes anaweza kawa yuko wrong, sema ndio hivyo tena, hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Kikubwa tu tusapotiane kuhakikisha tunapata matokeo katika mechi zetu.
Hivi inatuongezea deni baada ya kuonyesha performance nzuri 2026 pale Morocco.
Of course lazima upate deni. Popote hata unapofanya kitu kizuri, kesho yake lazima ufanye kama kile kile au uongeze zaidi. Ukiwa chini ya pale italeta shida.
Kiongozi kasema tubaki hapa hapa, lakini tunataka tukufahamu vipi cup lilikuwa kama shilingi ngapi jana imepatikana, kwa namna ambavyo mpiga mahesabu asisikie taratibu.
Dede, mbona nisearch bwana? Acha kunisearch bwana. Mchezo hela hiyo.
Watu wanataka wajue tu, maana wengine wanasema bwana ulipata labda 1700,
Achana nayo bwana. Nimepata kama 4800 hivi.
4800. Shukrani sana.
Nyingi mno.
Nyingi hizo unga unapatikana. Haina.
Aya, poa poa.
Kila la heri.
Umeitwa timu ya taifa, ujue unaenda kuwakilisha watu wengi ambao walikuwa nyuma yako. Kwa hiyo unataka upambane na ufanye vizuri na uipambanie Taifa Stars na timu yako kwa ujumla.
Watanzania wengi wanamtazama Feisal Salum kwa jicho la tatu. Pengine unawaambia nini wale ambao bado wana imani kubwa sana kwa Feisal Salum, hasa unapokuwa kwenye kuipambania Tanzania?
Waendelee kunisupport. Mimi sina zaidi ya kuambia zaidi, waendelee kunisupport, waendelee kunipa moyo. Mimi ni mchezaji wao na nitaendelea kuipambania Taifa Stars kadri ya uwezo wangu kwa nguvu zangu zote.
Unafikiri ni nini cha tofauti ambacho mnakwenda kujifunza kule kama wachezaji?
Mashindano kama haya ya kimataifa au mnapocheza na timu nyingine ambazo za nchi nyingine huwa sio mechi rahisi. Ni mashindano ambayo tunajua yatakuwa na ugumu na tunajua kwamba tunaenda kushindana na watu ambao pia wao pia wamejiandaa. Kwa hiyo na sisi tunajiandaa ili kwenda kushindana na kwenda kuweka alama huko tunapokwenda sio.
Feisal, nimeona watu wengi sana walimisi sana kuona jina la Aishi Manula likitajwa kwenye kikosi, na sasa hivi tunavyozungumza mmejumuika naye katika kikosi kama wachezaji rejea wa Aishi Manula kambini kwenu, mnajisikia faraja kwa kiasi gani?
Sisi kama wachezaji tunajisikia faraja. Nadhani Watanzania wote wanajua kama Aishi ni kipa mzuri sana na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mchezaji naamini sio mimi tu, wachezaji wengi wamejisikia furaha kwamba Aishi karudi katika timu ya taifa Na tunajivunia kuwa naye kwa sababu ni kipa mmoja ambaye mzuri sana na tunafurahi kuwa naye.
Vipi kwa upande wa mchezaji kama Twalibu ambaye ni mara yake ya kwanza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, lakini pia ni mchezaji ambaye mnacheza naye pale Azam Football Club, huwa unamwambia nini kama mchezaji mwenzako ikiwa ndio mara yake ya kwanza na kwenda kuchukua experience akiwa na timu ya taifa?
Twalibu ni defender mzuri sana. Na mpaka kaitwa timu ya taifa ujue mwalimu kamuona na akaonyesha kitu kikubwa sana, ndio maana akaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutaendelea kumsupport, aipambane nchi yake, atafanya vizuri.
Rafiki yako sijamuona, unaamini kwamba kuna namna sasa hivi kiwango kimeshuka kama ambavyo inazungumzwa?
Hapana, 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 hapana. Hajashuka uwezo. Uwezo hajashuka. Pascal hamna bwana, hajashuka.
Wanaosema kwamba eti kashuka.
Pascal ni mchezaji mzuri. Yeyote mnajua kama mchezaji mzuri. Simwambii lolote. Simwambii nini sasa?
Wakati kikosi kinatangazwa mlikopo wote yani.
Tupo sote, kikosi kinatangaza tupo sote kwa sababu timu ya taifa na si ya mchezaji mmoja. Umeona, timu ya taifa na wachezaji wote ambao wanacheza ligi kuu ambao ni wa Tanzania. Kwa hiyo mwalimu kaangalia kaona wewe ni mwite huyu, huyu nimpumzishe. Kwa hiyo inawezekana mimi kesho nikaachwa akaitwa mtu mwingine. Ndio timu ya taifa unaingia toka, ingia toka.
La kumfariji sasa Pascal Msindo, wakati upo timu ya taifa, yeye yuko nyumbani mapumziko.
Apumzike tu. Apumzike tu, apumzike, acha tukakilishe nchi yetu bwana.
Watu wanasema eti zile picha utani wa ngumi ule Faisal.
Yeye si ndo aloanza, mimi namaliza. Yeye kaanza, mimi namaliza.
Katika matani sasa ulimwambia nini baada ya kuona kikosi hiki?
Uchonganyishi huo. Mimi nilimwambia tu pole, mimi nilimwambia pole ndugu yangu. Unaona, pumzika, nilimwambia pole.
Pole kweli.
Wacha tukawakilishe nchi sisi. Wewe tuache, wewe pumzika.
Basi kila la heri.
Asante sana.
Azam Football Club, huwa unamwambia nini kama mchezaji mwenzako ikiwa ndio mara yake ya kwanza na kwenda kuchukua experience akiwa na timu ya taifa?
Twalibu ni defender mzuri sana. Na mpaka kaitwa timu ya taifa ujue mwalimu kamuona na akaonyesha kitu kikubwa sana, ndio maana akaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutaendelea kumsupport, aipambane nchi yake, atafanya vizuri.
Rafiki yako sijamuona, unaamini kwamba kuna namna sasa hivi kiwango kimeshuka kama ambavyo inazungumzwa?
Hapana, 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 hapana. Hajashuka uwezo. Uwezo hajashuka. Pascal hamna bwana, hajashuka.
Wanaosema kwamba eti kashuka.
Pascal ni mchezaji mzuri. Yeyote mnajua kama mchezaji mzuri. Simwambii lolote. Simwambii nini sasa?
Wakati kikosi kinatangazwa mlikopo wote yani.
Tupo sote, kikosi kinatangaza tupo sote kwa sababu timu ya taifa na si ya mchezaji mmoja. Umeona, timu ya taifa na wachezaji wote ambao wanacheza ligi kuu ambao ni wa Tanzania. Kwa hiyo mwalimu kaangalia kaona wewe ni mwite huyu, huyu nimpumzishe. Kwa hiyo inawezekana mimi kesho nikaachwa akaitwa mtu mwingine. Ndio timu ya taifa unaingia toka, ingia toka.
La kumfariji sasa Pascal Msindo, wakati upo timu ya taifa, yeye yuko nyumbani mapumziko.
Apumzike tu. Apumzike tu, apumzike, acha tukakilishe nchi yetu bwana.
Watu wanasema eti zile picha utani wa ngumi ule Faisal.
Yeye si ndo aloanza, mimi namaliza. Yeye kaanza, mimi namaliza.
Katika matani sasa ulimwambia nini baada ya kuona kikosi hiki?
Uchonganyishi huo. Mimi nilimwambia tu pole, mimi nilimwambia pole ndugu yangu. Unaona, pumzika, nilimwambia pole.
Pole kweli.
Wacha tukawakilishe nchi sisi. Wewe tuache, wewe pumzika.
Basi kila la heri.
Asante sana.